Wauguzi katika kaunti ya Busia wamelazimika kufanya kikao cha dharura na naibu gavana wa kaunti hiyo Arthur Odera, wakilalamikia kusambaratishwa kwa sekta ya afya huku wakishikilia kuwa hawatasitisha mgomo wao. Kwa takriban mwezi mmoja sasa, wauguzi hao wamekuwa wakigoma wakidai malimbikizi ya mishahara yao na ya miezi kadhaa pamoja na kupandishwa vyeo miongoni mwa masuala mengine.
Huku suluhu ya mgomo huu wa mwezi mmoja sasa ikionekana kutoafikiwa na wagonjwa wakiendelea kutaabika, wauguzi hao wamelazimika kuandaa mkutano wa ana kwa ana na naibu gavana wa kaunti ambaye pia ni waziri wa afya Arthur Odera kutafuta suluhu. Naibu gavana Odera akinyoshea serikali kuu kidole cha lawama na kusema kuwa kucheleweshwa kwa pesa kutoka kwa hazina ya kitaifa ndicho chanzo cha masaibu hayo.
So if national government was to send that money, they would be sending us something like 1.2, 1.5 billion shillings. And all these problems would never happen. Kama wewe mshahara yako ni 150,000, si hapo ndio tunatoa statutory deductions na deductions zingine zote. Why would we deduct and take elsewhere? Why would anybody? Nobody would do that except for the immense pressure on the finances that we have. So sometimes we say, okay, national government has not remitted funds for 4 months. What do we do? We must look for money from somewhere. Lipa tu mishahara kwanza, watu waendelee kuishi.
Odera akitoa mapendekezo ya suluhu kwa mgomo huo, akiwataka wauguzi hao kuandaa kikao na bodi ya uajiri Busia kuafikiana siku ya kuchapishwa kwa barua zao za kupandishwa vyeo, ila mapendekezo hayo yamekataliwa na wauguzi hao.
We can organize joint meetings between the union, ourselves, and with the board. But beyond what we have done, it is not in our power to do. We have done what we needed to do. We have done everything you asked us to do. Now the board has to do its job also.
Vilevile, katika mkutano huu wauguzi hao wamelalamikia kile walichokitaja kuwa idara ya afya Busia kutekwa nyara na baadhi ya wahudumu wa afya ambao wamehitilafiana na mfumo wa utoaji huduma kaunti hii.
We want the Health Act to be implemented fully. You cannot have a workforce of 700 people with no director and having 50 people with the 3 directors and all the managers in this world. It can't work. System does not work like that. Are you getting that? Unless we rally and be given the powers to do even also surgeries.
Wakiongozwa na katibu wao mkuu James Emusugut, wauguzi hao wametaka sheria ya afya ya mwaka 2017 kutekelezwa kikamilifu ili kutoa nafasi ya mazingira bora ya utendakazi wa wahudumu wote wa afya.
May those of different opinions say nay. So you have it, huh? So that the people get the benefit of why we went to school. Because some of these people, you are the one who trained them in theater. Ama namna gani?
Jayne Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.